بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Himidi zote anastahiki Allah subhanahu wa taala, mola wa walimwengu. Sala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake radhiallahu anhum na waliofuata kwa wema mpaka siku ya mwisho wa baadi. Ninawakaribisha katika chaneli yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yeyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii ni kutoka kwa Umma Abdallah anayeishi Riyadh nchini Saudi Arabia, ambapo ameuliza kwa kusema, je, ni ipi hukumu ya mtu ambaye hafungi na anavuta sigara na wala haumwi? Shukran kwa maswali yako hayo. Ama kuhusu na swali lako linalohusiana na funga, jibu ni kwamba funga au saumu ya Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu na haifai kwa Muislamu ambaye amebaleghe, mwenye akili timamu na ana uwezo wa kufunga kutofunga katika mwezi wa Ramadhani. Ni wajibu wake kufunga, isipokuwa kama atakuwa na udhuru, kama yuko safarini au mgonjwa au mzee. Kwa hiyo kwa mwenye kufunguliwa kwa makusudi hata kwa siku moja, basi amefanya dhambi kubwa sana na atajipelekea kughadhibikiwa na Allah, na lazima atubu kwa kosa lake hili, toba nasuha, yani toba ya kweli, na lazima alipe siku zote ambazo hakufunga. Na kwa mwenye kufungulia kwa makusudi katika mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa ana uwezo wa kufunga, basi amekufuru, kwani hii ni katika madhambi makubwa. Hii ni fatwa ya kamati ya kudumu. Kwa hiyo inabidi kumpa nasaha mtu huyu na kujua dhambi kubwa anayoifanya na kumshauri aharakishe kutubu na kutorudia tena kufanya dhambi kubwa kama hii. Ama kuhusiana na swali lako la pili ambalo linahusiana na kuvuta sigara, katika fatwa ya Ibni Uthaymin rahimahullah amesema kwamba kwa hakika uvutaji wa sigara ni haramu na ziko dalili katika Qur'ani na katika Suna. Anasema Allah katika surati An-Nisa baadhi ya aya ya 5, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, maana yake wala msiwape wasiokomaa kiakili mali yenu ambayo Allah ameijalia kuwa ni kisaidizi chenu cha maisha. Kwa hiyo mali imejaliwa na Allah ni kisaidizi cha maisha kwa kutumia kwa maslahi ya dini na dunia. Na kama tujuavyo kuwa kutumia hela kununua sigara inakuwa kinyume cha haya, kwani uvutaji sigara hauna maslahi yoyote kwa mja wala jamii, bali inaleta madhara. Mvutaji sigara anapoteza mali yake kwa kitu ambacho kina madhara na hakina manufaa. Na Allah anasema katika surati An-Nisa baadhi ya aya 29, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, maana yake wala msijiue nafsi zenu, hakika Allah ni mwenye kuwarehemuni. Na kukatazwa mja kujiua nafsi yake ni pamoja na kukatazwa sababu itakayompelekea mja kujiua nafsi yake. Na kuvuta sigara, kwa mujibu wa madaktari wote wanasema kuwa mwisho wake inaleta madhara makubwa na kusababisha maradhi mengi ya hatari. Na Allah anasema katika Surat Al-Baqara baadhi ya aya 195, wala tulqu biaidikum ila tahluka, maana yake wala msijitie kwa mikono yenu katika maangamizo. Na hii ni kutokana na maangamizo yaliyoko katika uvutaji wa sigara. Na hapa tunaona kuwa inaleta madhara ya kimwili kama aya zilizotangulia ambazo zimetoa dalili ya kuleta madhara ya kifedha na kupelekea mja kujiua nafsi yake. Ama kuhusiana na dalili ya kuharamishwa uvutaji wa sigara kwa upande wa suna ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna madhara yanayoweza kufanywa kwa mtu mwenyewe au kwa wengine. Imesimulia hadithi hii na Ibn Abbas na Ubaida, imepokelewa na Ahmad na Ibn Majah, imesahihishwa na Albani na wengineo. Na kama tujuavyo kwamba uvutaji wa sigara ni madhara na hakuna anayepinga jambo hili.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupoteza mali kwa kutumia kwa jambo ambalo halina faida. Kwa hiyo zote hizi ni dalili kwamba sigara ni haramu kwa upande wa Qur'ani na Sunna. Ama kwa upande wa kiakili, yani kisaikolojia, ni yote anayoyashuhudia, yaani kuyaona mwenyewe huyo mvutaji sigara, kutokana na afya yake kwa ujumla, meno yake, harufu yake na kupoteza mali yake. Na tukikusanya yote haya tunaona kwamba kwa mwenye akili hawezi kuridhika katika nafsi yake kwa kutumia kitu ambacho kitamletea madhara katika afya yake, dini yake, mali yake na jamii yake. Na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.